Kadhalika mfano wa sadaka endelevu, hafru bi'irin, kuchimba kisima. Asema Mtume alayhi salam, afdalu sadaqa saqyul ma, katika sadaka zilizokuwa bora ni kuwapa watu maji, kuwanywesha watu maji. Chimba kisima kwa mali yako kwa kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, raia wapate kunufaika kwa maji hayo ulioyasimamia wewe kuchimba hicho kisima, na hii inahesabika kuwa ni sadaka endelevu. Sawasawa wananufaika kwa sadaka hii ya kisima Waislamu au wasiokuwa Waislamu au wanyama wananufaika kwa kisima hicho, malipo yake utakutana nayo huko na kuelekea katika maisha ya barzakhia, maisha ya kaburini. Au wakfi ardhi, au kutoa wakfu ardhi, ukaweka ardhi yako katika zile ardhi zako unazomiliki, ukachagua ardhi ambayo ndiyo nzuri zaidi, waipenda, ukaitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, waqfan, ukaweka wakfu, ukasema ya kwamba ardhi hii nimetoa wakfu, yanayopatikana katika ardhi hii, katika mali, katika mazao, ziweze kuwanufaisha mayatima, wajane, masakini, fuqara, tulabul ilmi na wengineo katika wale wanaostahiki na wenye haja ya kusaidiwa, au wenye haja na wale ambao wanaoingia na wanaruhusiwa kisheria kunufaika na wakfu huo. Haya ni mfano katika mambo ambayo ni sadaqatun jariya na mengineyo katika matendo mazuri ambayo ni yenye kuendelea, yanamfaa mwanadamu baada ya kufa kwake.